Sasa hizi ndugu watazamaji, hapa leo tena ndugu yenu Biax Pictures, na leo tuko kwenye karantini ya Dzaleka au Transit Center ya Dzaleka, sehemu ambao huwa inapokea wakimbizi wengi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Kongo, Rwanda, Burundi na wengine pia. Kwa hiyo tutaingia ndani ili kujua zaidi namna gani maisha yanavyoendelea kwa sehemu kama hiyo. Kwa hiyo karibu kwa nami, tunaingia ndani ya karantini au Transit Center ya Dzaleka Refugee Camp. Za saizi,
Salama.
Jina lako?
Bosco Ntakarutimana.
Bosco na Karutima, na unatokea mwinchi gani?
Burundi.
Unatokea Burundi?
Yeah.
Na ulifika hapa tarehe gani?
Nafika hapa 2003.
2023 yani.
2003.
2003 ndio uliingia mu Dzaleka.
Yeah. Yeah.
Na kitu gani ambacho kilikuleta mpaka leo unaishi hapa karantini?
Ni kukimbia vita basi.
Yaani haujawahi kuishi mkambi nani zone zingine Makawale, Katuza?
Okay, naikara Kawale. Kawale shida inawezekana ni gare inanibomolea nyumba, bali pasua mabarabara wakanipatia hapa mkarantini. Kiwanja kingine.
Yaani bali kupatia hapa bakupatia sehemu ingine.
Sehemu ingine ni hapa hapa ndani karantini basi.
Na hapa ku transit center ni magumu gani ambayo unapitia hapa au ni shida gani ambazo mnapitia hapa kwenye transit center?
Bo hapa mtransit center cha kuhusu hakuna taa kazi, kukula ni shida, kuhangaika basi na maisha ya kambi basi.
Yaani
Yote kuna shida naye.
ya, unasema?
Kuhangaika na maisha ya kambi, chakula kupata ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Niko mtu mmoja hapa munyumba, nikigonjwa misi msaidizi, sina wandugu nyuma au mbele, ni mipeke.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Na kwa kuishi hivi tokea ulianza kuishi humu mkarantina, hujawahi kufikiria eti labda siku moja unaweza ukarudi nyumbani au
Hata sikata moja, ni hapa tu.
yani unafurahia kuishi hapa kuliko kurudi nyumbani?
Na hakuna shida. Okay, kwenda nyumbani amani akipeseka mina rudi.
Ndio.
Amani akikosekana na ikara hapa basi.
Yeah.
Chenye na sukuru Malawi yetu lisha tupa msaada kidogo kidogo, hakuna mambo mengine za kugombana, kutuka vita, basi ni usalama tu.
Vita. Ndio. Yaani hicho ndio kitu ambacho unafurahia hapa Dzaleka au Malawi yani?
Dzaleka chenye na furaha ni hiki, niko na amani basi.
Ndio.
Cha muhimu kupata chakula na kazi.
Ndio.
Misaada mingine wanapatia bangini, banaenda wanachagua chagua. Niko na miaka ya uzee, balipatia mashamba ya kulima benye waandika bazoni nini bazoni ba makati yetu lisha toka humu balisha bagua usikuwa mu nani muzoni yao wao kwenye walitoka province gani yao au watatuandika, wanaandika bo bandugu yao basi.
Yeah. Ndio.
Cha muhimu ni hicho basi.
Na ni msaada gani ambao labda ukikujia au yani tuseme ni msaada gani ambao unahitaji kwa sasa?
Okay, lakini mimi sisomage, chenye nasoma ni ufundi wa kujenga na kulima basi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yaani ndio msaada ambao unaweza ukapata ukiona mtu anakupatia kazi ya kulima utashukuru sana.
Nashukuru sana kulima au kujenga basi.
Haya, tunashukuru sana ndugu, na Mungu aendelee kukubariki na kukuona.
Na mweye na mweye mbarikiwe.
Asante sana.
Habari gani?
Mzuri.
Mama, jina unaitwa nani?
Agnes.
Mama Agnes, ni kwa muda gani unaishi hapa mu karantina huku Transit Center?
Miye natoka kuburataya na nari ndi mu nyumba ya leta.
Okay.
Basi bananifukuza, basi nakuya hapa.
Oh. Na hapa hivi una maisha gani ambayo mnaishi hapa, ni ya mzuri au aje?
Si ya mzuri.
Matatizo gani yenye mnapitia hapa mu Transit Center?
Miye natoka kuburataya na
Ndio. Unaweza kuongea hata muruga yako, hamna shida.
Okay, yewe navuye nabaga iburataya, maze kuba iburataya ubwo ngubwo nari mfite urugo, basi birazambana birazambana, basi njyewe kugeza ubwo umugabo amazu ayagurisha yose akayarangiza.
Mie nilikuwa naishi Blantyre, mie nilikuwa na familia, bikashindikana hivyo.
Basi rero njyewe yasize mu icumbi, maze kusiga mu icumbi birangira
Sa bwana aliniacha hivyo bikaisha.
anaye nyine atusiga mu icumbi aragenda.
Gisi alituacha hivyo akaenda,
Maze kugenda rero ubwo ngubwo nyine nigira inama yo kugira ngo nze gushaka itedima aha ngaha mve mu nzu y'icumbi.
nikawaza nibakie hapa nitoke mnyumba ya kupanga.
Basi ubwo rero nyine kugeza n'iyi saha imyaka 3 irashize tutabonana nawe,
Kufika mpaka saa hii niko na miaka siyaonanaka naye tena,
muri make nta nubwo nsinzi n'igice arimo.
sijui hata penye anaishi.
Ubwo rero ni ukuvuga ngo nyine ndimo aha ngaha, icumbi nabaye ndihagaritse kuko nta bwishyu ndi kubona bwo kwishyura inzu naje hano mu
Njo niko tu hapa nishasimamisha hata kazi.
Na hivi ni kitu gani ambao unatarajia kwa kuishi hapo? Unatarajia labda siku moja unaweza ukarudi nyumbani au je?
Nyumba yangu niishi.
Nilikuwa sema kurudi kwa sababu mama unatokea Burundi au
Natoka ku Rwanda.
Rwanda, unategemea siku moja unaweza ukarudi Rwanda?
Transport bwa amatike n'amatike mfite.
Lakini tikie kikuwa unaweza ukarudi?
Narudi tu.
Oh.
Naenda.
Yaani na ni msaada gani ambao ukiupata hapo utashukuru sana kwa roho yako yote? Yaani mtu akikusaidia kitu fulani utashukuru sana. Ni kitu gani ambacho unaweza ukahitaji kama msaada?
Kitu cha mimi naweza penda banisaidie ni kitu cha kukula tu, hakuna vya tuko navyo hapa, ni njala tu.
Ikintu cyo kurya. Njyewe nta bintu dufite aha ngaha, aha ngaha dufite inzara. Aha ngaha dufite inzara, dufite badusanga abantu barara hanze, imbeho igiye kutwica.
Tuko watu saba tunalala nje, baridi baridi nataka kutuua.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa maoni yako na Mungu aendelee kubariki mama.
Asante.
Asante sana. Za saizi unaitwa
Salama. Alenga.
Mzee Alenga, unaweza ukatuambia ni mwaka gani ambao ulifika hapa Dzaleka au humu karantini?
Demila makumi 2024 ndio nilifika hapa.
2024.
2024.
Oh. Na tokea huo muda mpaka sasa unaishi humu Transit Center?
Na niko hapa hapa hivi.
Haujawahi fikiria labda kutoka au hujawahi pata msaada wa kutoka nje ya karantini au Transit Center?
Yaani sina nguvu yoyote, yaani sina msaada wowote ule.
Oh. Na ulitokea kwa nchi gani samani?
Mimi nilitoka Mozambiki, mkambi ya Mozambiki.
Na ni kitu gani ambacho kilisababisha unatoka mkambi ya Mozambiki na kuhama kambi?
Ni kulingana na hali ya kambi ya Mozambiki kuhusu kwanza hali ya mapokezi ilikuwa ishakuwa hafifu. Pili, mimi mwenyewe niko mdhaifu.
Na kwa ulivyofikia hapa, ni matumaini gani ambayo unayo kwa kuishi hapa Transit Center?
Tumaini nadhania kila mkimbizi anakuwa na tumaini kwamba akifika fasi fulani mkambi ingine anahitajika kupata kitulizo cha kuweza kusaidia.
Ndio.
Okay, hiyo ndio matumaini niko nayo.
Na kwa sasa kwanza, kama unavyosema ulifikia mu 2024, si ndivyo? Ni msaada gani ambao labda kwa kusema, kwa sababu kuna mawili, au ile kurudishwa nyumbani au kwenda kwa nchi zingine za kigeni ambao ni nchi za Ulaya. Je, kati ya hiyo misaada miwili kwa sasa kwako ni msaada gani ambao unahisi unaweza kukufaa zaidi?
Kulingana kwa ngambo yangu mimi, msaada wenyewe unaweza nifaa zaidi sana, sababu siwezi lilia kitu chenye mimi baba yangu hapakuweza kukifikiri.
Ndio. Ndio.
Sisi tuko Afrika huku njo kwe, mimi msaada wangu ni kupendelea tukurudisha kunyumba, ni msaada wangu.
Ndio. Ndio kweli. Ndio. Na kwa unavyoishi hapa ku Transit Center tokea mwaka wa 2024 mpaka sasa, ni magumu gani ambayo mnapitia hapa ku Transit Center?
Yaani magumu nadhania hati Nyinyi wenyewe mnaona hali tunaishi hapa ku karantine. Magumu kwanza ni kuhusu problemu ya chakula. Yaani hii chakula tuko na hii pesa tuko napokea ya miezi 2 haifau kwa kuweza kufikisha nyingine mwe hivi tuko noka hadi tunapondeka. Sasa hiyo ni magumu yenyewe tunaendelea kukabiliana na wengine wanaendelea kukabiliana nayo wakati tunaishi hapa mkarantini.
Na kutokana na hayo matatizo ambayo mnakabiliana nayo hapa karantini, je, unahisi ni kitu gani ambacho wakubwa wa kambi na wanaokutizama kama muda kama nao, yani nasema wale wa donateurs wanaweza kukusaidia, ni msaada gani ambao unaweza ukahitaji kutokana na hayo matatizo ambayo mnakabiliana nayo hapo karantini?
Okay, nadhania msaada wa kwanza inaweza fikiriwa sababu kwanza hivi tuko mweta ya baridi de chakula na hali ya magonjwa inaendelea kusumbua.
Ya baridi, chakula, ndio.
Hiyo ni msaada yenyewe unaweza tufikiria.
Yani kwa upande wa chakula, namna ya kujikinga na baridi na nani na kutibu magonjwa.
Baridi na hali ya magonjwa.
Ndio. Tunashukuru kwa muda wako na kwa maoni yako, na tunaomba Mungu aendelee kukubariki na kukuona.
Sawa, nashukuru sana kulingana jinsi mmepata nafasi ya kuja kunihoji na mpate kuelewa hisia zenye hali zenye tunaendelea kuishi hapa mkarantine.
Ndio.
Hayo kungambo yangu ndio matatizo yenyewe yanaendelea kutusumbua.
Asante sana mzee.
Sawa, nashukuru sana kwa kunihoji na kupata kujua maoni yangu.
Ndio. Za saizi
Ndiyo mzuri.
unaitwa nani
Naitwa Jeremi Bandeko
na umetokea kwenye nchi gani?
kule Burundi.
Na ulifika hapa mkambi mwaka gani?
2013.
Tokea 2013 mpaka hivi unaishi hapa hapa ku Transit Center?
Kweli hapa mwa hii hema
Na haujawahi kufikiria labda kutoka mwa hii Transit Center kwenda kuishi sehemu nyingine?
hakuna shida kweli, hakuna sehemu ingine.
Yaani kama unaishi hapa ni kwa sababu hakuna sehemu nyingine.
Kweli kweli kabisa. Okay.
Na ni matatizo gani ambayo mnapitia wengi kwa kuishi hapa, yaani tuseme kwako ni matatizo gani ambayo unapitia kwa kuishi hapa ku Transit Center?
Okay. Mimi kwa kweli sina nyumba na mke wangu nishafariki sana. Ndiyo.
Yaani naulizia kuhusu matatizo ambayo mnapitia hapa, yaani kama sijui kama mnapitia matatizo ya kukosa chakula labda nini, yaani ni matatizo gani ambayo mnapitia hapa ku Transit Center?
Okay, mimi kwa kweli sina chakula chochote hapa kwa kweli, hapa nakula hao watu hawa kweli.
Yaani kifupi unaomba chakula kwa watu ili wapate kusaidia.
Okay, hao watu wamesaidia sana chakula kweli.
Na hauna labda ingine tatizo labda ya kiafya au ingine tatizo ambayo labda inakusumbua kama magonjwa fulani?
Kweli. Sasa kwa kweli magonjwa niko nayo kwa kweli hapa mwezi wa kwanza nishagonjwa sana kabisa, kweli sana kabisa, kweli kabisa nimegonjwa, nilikuwa hapa sento na huku Doa, kweli kabisa. Asante.
Na umesha jaribu labda siku moja kujaribu kwenda ku Ubuntu, kwa sababu Ubuntu pia mara moja moja wanasaidia wagonjwa ambao hawajiwezi. Umeshawahi jaribu kwenda kule labda wakakusaidia au ukasikiliza maoni yao?
Hakuna shida, bado sijaenda kwa kweli, huku sijafika kweli.
Basi tunakujuza mwezi wa 6 tariki 15 kutakuwa na karavana, wazungu watakuja pale, waganga nini. Kwa hiyo unaweza ukakaribia pale ku Ubuntu, wakisikiliza shida yako, labda wanaweza kukusaidia mnamna moja au nyingine.
Hakuna shida kwa kweli, naweza nikaenda.
Ndio. Aya, asante sana na tunashukuru sana kwa muda wako na Mungu aendelee kukubariki.
Okay, okay, asante sana na mwe kwa kweli mbarikiwe sana.
Ndio. Asante sana.
Okay.
Okay, tunashukuru mzee.
Asante sana.
Ndio, asante sana.
Okay, ndio.
Ya, kwa hiyo ndugu watazamaji, kama mlivyoona hapa tulikuwa kwenye transit center ya Dzaleka Camp Refugee au Dzaleka Refugee Camp ambayo inapokea wakimbizi wengi wenye kutoka sehemu mbalimbali. Kama mlivyoona, kuna Wakongomani, kuna Waburundi, wa Rwanda na wengine pia ambao wanahifadhiwa hapa kwenye transit center ya Dzaleka Refugee Camp. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni ndugu yako Biax Pictures kwenye VD Media, na endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwenye Facebook, TikTok, Instagram, pia kwenye YouTube channel yetu. Asanteni sana.